Naitwa Mheshimiwa Evans Orata, natoka Mumias East Constituency, Kakamega County, ni Malaha Isongo Makunga Ward. Nataka nichukue fursa hii kukaribisha wanabunge ambao wako hapa siku ya leo. Tayari tunaanza kujadili maswala ya mwananchi wa chini na mwananchi wa kawaida. Leo niko na jambo moja. Nataka kupitisha ujumbe kwa wana DAP Kenya kwamba DAP Kenya, uongozi wa DAP Kenya umeyumbayumba. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, wewe kama kiongozi wa DAP umeacha chama katika njia panda, na sisi kama vijana wa Kakamega County tunataka kukuambia ya kwamba Mheshimiwa Eugene Wamalwa, sisi tuko tayari kusimamisha hicho chama na kamwe hatukuhitaji. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, hatukuhitaji kama kinara wa chama cha DAP. Manake hauna ushawishi wowote katika hicho chama. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, surrender chama cha DAP kwa vijana wa Kakamega. Sisi wenyewe tunataka kujua ni nani kinara ama party leader wa chama cha DAP. Na tayari chama cha DAP kimeshachukua sura mpya na mkondo mpya. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, pack your things katika DAP na uende nyumbani. Anatoka wapi huyu jamaa? Eugene Wamalwa.
Trans Nzoia.
Uende Trans Nzoia. Eugene Wamalwa, pack your virako, enda Trans Nzoia. Hatukuhitaji kama party leader wa DAP because you are not a strong leader. Sisi kama vijana wa Kakamega tunataka kiongozi shupavu na kiongozi shujaa. Wewe kama wewe ni muoga, sisi hatutaki watu waoga oga bwana. We are very strong. Kama wewe ni muoga, kuja chukua kanda bongo mani hapa, muende Sugoi mkule huko maharagwe. Mwache kutusumbua sisi. Tunataka chama ya kusimamisha Waluya. Wewe Eugene Wamalwa unatepa tepa, yaani ueleweki, uambiliki. Unataka kiti naenda kwa mfuko yako. Yale mambo ulitufanyia, ya mambo ulifanyia wana DAP Kenya mwaka 2022, ndo hayo hayo mambo unapanga kufanyia wana DAP Kenya mwaka 2027. Na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tumekukundua sisi kama vijana wa Kakamega tuko kwa DAP na tunakufurusha kwa DAP tupate kiongozi mwingine wa kusimamisha chama cha DAP katika Western Region. Na usituletee ujinga. Ndio maana wako pesa.
Asante sana. Natumai kuwa Eugene Wamalwa unapata habari hii kwamba sisi kama wanachama wa DAP tumeteseka sana kwa muda mrefu. Wakati wa 2022 ulituacha sisi kama mayatima, tukazunguka hii Kenya yote tukitafuta kura kwa nguvu zetu na jasho letu. Wewe mwenyewe Raila pamoja na Uhuru Kenyatta walikuambia uachane na chama cha DAP ili uende ukapewe position ya CS Defense, na ukatu sacrifice for the sake of the position ya CS wa Defense. Ukaambiwa withdraw nomination certificate zetu at the last minute, and you are cooperating with the then government to frustrate us DAP candidates. Baada ya hapo, since 2022, Eugene Wamalwa, you have never done anything. Haujaitisha mkutano wote, no NDC, no nothing. Hata vile vyama vidogo vidogo vinaitisha mikutano, lakini Eugene Wamalwa haujawahi itisha mkutano wowote. Sisi kama wana DAP tumeamua kuwa tunatafuta uongozi mwafaka na uongozi mbadala. Na sasa hivi tayari chama kiko katika mikono tofauti, sio mikono ya Eugene Wamalwa. Tunataka within 7 days kulingana na hiyo press statement ambayo uliona, ukuwe umesurrender everything ili utoke Chui House, our interim office wachukulie nafasi hiyo ili tukaorganize wakati ambao tutakuwa na uchaguzi wa chama, tukaweke viongozi ambao wanaweza wakaendeleza chama mbele.
Utoke Chui House.
Si vizuri kuwa Eugene, wakati tulikuwa tumesimama kura ulikuwa una withdraw candidature yetu. Saizi kuna kijana shupavu, kijana ambaye ako na ground kule Kisa East. Amesimama kura, anaenda kupita kura, lakini wewe the same way ulibargain na sisi, unabargain na kijana Ayaya Abraham, umnyang'anye tiketi ya DAP.
DAP.
Na huyu ni kijana ambaye alipewa tiketi ya ODM akakataa, kwa yeye ni mwanachama wa DAP damu. Sisi tunajua kuwa candidate wetu wa DAP ni Abraham Ayaya kule Kisa East.
Kisa
Na tunajua kuwa candidate wetu wa DAP kule Malava ni Seth Panyako. Na tutaambatana na wao, tutafanya na wao kazi, tutafanya campaign mpaka ile wakati wataingia kwa debe na wakati watashinda uchaguzi mdogo ambao unafanyika mwezi huu. Nikimalizia hapo mahali pa Eugene Wamalwa, Bwana Spika, mimi nataka nizungumzie maneno ambayo yametendeka hapa wiki iliyopita. Mheshimiwa Rais William Ruto amekuwa area hii na hata hali ya anga yenyewe ilikataa. Mvua imenyesha huo muda wote, baridi, kumekuwa gloomy, kumaanisha kuwa kuna kitu kibaya kimekuwa katika area yetu ya Kakamega County. Na mimi Bwana Spika, nataka niambie Rais William Ruto kuwa zile danganya toto jinga ambazo umekuja nazo hapa sisi tunazijua. Na hata ukuje hapa ukavae kofia ya Raila, hata uvae ngodha ya Raila, William Ruto, sisi ODM tulimalizana na mambo yake hapa Western. Hatutaki ODM. Na wewe mwenyewe tulikuwa tunakuambia Barasa ambaye anakuambia atakutafutia kura, Barasa hana kura hata moja. Na wewe mwenyewe ulijionea wakati ulisimama kutaja jina la Barasa, wananchi wenyewe walikukataza. Na sisi tunaendelea kukataza wananchi wa Kakamega 2027 Barasa aende nyumbani.
nyumbani.
Hatuwezi kuwa na kiongozi ambaye badala ya kufanyia wananchi kazi, ye kazi yake ni kutuma goons, kupiga wamama, kuwashika matiti, kupiga vijana, kuvunja watu migongo.
Tuma magunzi.
Bwana Spika, nilishangaa sana Rais William Ruto yuko hapa, lakini yeye ndiye anasema wacha nikaribishe gavana wenu. Kati ya gavana na rais nani anakaribisha mwingine?
Ai.
Huyu Barasa mmoja juzi amekuwa kule Bukhungu, anasema kuwa yeye hana shida, ati shida ni executive. Yeye kama hana shida, mbona alichagua watu wenye wako na shida? Executive kwanza ina comprise yeye mtu wa kwanza kama governor. He's a member of the executive. Na member number 2 ni deputy governor ambaye ni Savula. Ndio uweke hawa CECs. Kwa hivyo sisi tunaambia Barasa na tunaambia Ruto 2027 Kakamega hakuna kura ambayo sisi watu wa Kakamega tutawapatia. Nikitoka hapo Bwana Spika, nataka nizungumzie maneno ambayo yalitendeka kule Kasarani wakati marehemu Amolo Odinga alipelekwa kule ili for body viewing. Bwana Spika, kuna vijana waliuliwa pale na hawakuwa na hatari yoyote. Hii ni kumaanisha kuwa polisi wa Kenya wakisikia tu makelele wao tayari they are already shooting. Na kufikia sasa Bwana Spika, sijasikia kama kuna askari yeyote ambaye amekamatwa na kapelekwa kotini kuhusiana na hayo mauaji. Sijasikia kama hizo familia zimepata haki yoyote. Bwana Spika, nilishangaa kusikia kuwa hata mmoja wale watu ambao walikuwa wameuliwa, wakati mtu wao alienda kuangalia City Mortuary, alipata macho imetolewa. Huu ni unyama wa aina gani ambao serikali inafanyia Wakenya?
Hazijulikani.
Na kando na hayo, wakati kuna nimeona askari, nimeona huko Diani raia wa kigeni anatoa mate na makamasi anarushia maaskari, na askari wamenyamaza tu.
Makamasi. Eh? Eh?
Lakini angekuwa ni Mkenya,
Nitafanya hivyo siku moja.
angekuwa ni Mkenya,
Wanipige wanifunje mbavu hapa Central.
sisi mbona hao maaskari wanatuona namna gani? Mnatuona namna gani nyinyi askari? Mnaona sisi wa Kenya namna gani? Huyu mtu anatema mate, anatoa makamasi, anakuwekea kwa uniform, lakini unamwangalia tu. Lakini Mkenya akipiga nduru anataka kuona Raila Amolo Odinga, mnamshoot.
Mnamuua.
Tumeona kitu ambacho kimetendeka Tanzania.
Bola matiti. Omala makhuwa bwana.
Tumeona kitu ambacho kimetendeka Tanzania. Elections zilifanyika, hata kama hakuna elections, mimi najua Bwana Spika, mimi sioni kama kuna elections zilifanyika Tanzania kwa sababu police stations zilichomwa. Alafu mama anatangaza kuwa yeye amewina 32 million votes na anaapishwa kwa barracks.
Sasa
Alafu Bwana Spika, mtu anatoka hapa Kenya anaenda kuwa kurepresent ati Kindiki anaenda kucongratulate Mama Suluhu kwa kuwa wa Tanzania na kwa kujiapisha akiwa kwa barracks.
Mama Suluhu. Binti Kiziwi.
Wewe upigiwe kura na watu 32 million alafu uende ujifiche kwa barracks ukifanyiwa swearing in. Bwana Spika, kama hiyo ndio njia ambayo Hawa watu wanataka tuende 2027, sisi hatutakubali.
Mimi sitaki ODM, lakini nataka Ida Odinga. Nani anaitwa nani? Sio Ida.
Winnie.
Winnie. Sitaki ODM, lakini ningeomba tu tafadhali serikali mnipe Winnie Odinga nioe. Ama ameolewa?
Hana mtu.
Mnipe Winnie Odinga nimshughulikie ipasavyo kama mwana DAP, nimupe makazi. Niko na shamba nini nusu eka nimepewa na babangu. Winnie, tafadhali unapo penye huko na kulilia. I love you. Kuja mimi nakutaka. Sitaki ODM lakini nakutaka Winnie Odinga. Kando na Winnie, Mama Suluhu Hassan, binti kiziwi wa Tanzania. Shame on you. Binti kiziwi wa Tanzania, wewe umepiga wananchi wa Tanzania, umepiga mpaka Wakenya wetu kule kwa sababu unataka uongozi wa kilazima. Sisi kama Kenya hapa hatujakubaliana na uongozi wa Tanzania. Na nilivyosema pale mwisho kwa nini mwanzo ya kwamba Mheshimiwa Suluhu Hassan, wewe ulikampeini na wewe mwenyewe. Yaani Suluhu una kampeni na Hassan. Yaani ilikuwa Suluhu versus Hassan. Na Hassan sijui ni nani, ni mmeo ama ni bwanako, I don't know. Akakupigia kura wewe Suluhu. Suluhu umenyanyasa watu wa Tanzania, umechukua uongozi kimakusudi. Wewe unataka kuiga mfano wa Uganda, eti unataka huyu mama nani alimweka kwa uongozi surely? Nobody elected you mama as president of Republic of Tanzania. Marehemu Magufuli alipokufa, wewe ulikuwa makamu wa rais na ukapewa kiti cha urais ili uongoze muda kidogo ulikuwa umepakia. Lakini wewe umechukua uongozi kwa ulazima, unajitwika mizigo kiulazima, kiupumbavu. Mama Suluhu Hassan, shame on you. Kama huna bwana nitakupa bwana hapa Kenya akufanye mambo nani tulifanya kule Loliondo kule nini juu. Pumbavu wewe. Jambo lingine ni kwa jamaa wetu Fardosa. Mimi wakati nasimama hapa natishwa na magunisi wa Fardosa. Fardosa ni governor wa Kakamega. Msiniulize Fardosa ni nani. Fardosa ni governor wa Kakamega. Nimetishwa na magunisi wa Fardosa nikiongea hapa ukweli kuhusu Fardosa. Lakini nyinyi wenyewe mliona katika mitandao akiwa kule Butere akipepewa matawi, akiambiwa ni one term. Kule Shinyalu akipepewa matawi, akiambiwa ni one term. Kule Malava anabebewa matawi, anaambiwa one term. Wewe ni guni mgani ambaye unatafuta Orata kumpiga kwa sababu anasema Barasa ni one term? Narudia mara ya pili, Barasa ni a half term. Pumbavu wewe. Pana kuletea umanioko. Una maendeleo, barabara ni mbovu, poor everything. Alafu natuambia two term. Hata Rais William Ruto aliaibika hapa Kakamega, hata wairudi hapa tena. Aliaibika kabisa. Manake hata umeenda kumlaki kule airstrip, hata wale marubani wanakuambia ni one term. Hawataki hata ukaribishe rais. Marubani wanaimba one term kule airstrip. Wale wasichana wanafanya airstrip wanaimba one term. Barasa, it's a high time. Tumekushukuru muda mfupi umetufanyia uchafu katika Kakamega County, umetupigia viraka katika barabara. Tunakwambia tafadhali enda nyumbani upumzike. Umetusaidia kupiga viraka barabara. Asante, go home na urelax. Tukaribishe kijana shupavu, kijana mwenye maadili, kijana anayeongea kwa watu wanasikia, kijana Cleophas Wahungu Malala akuje Kakamega County atuokoe kama jimbo kuu la Kakamega. Jambo lingine nikimalizia ni kuhusu askari wa hii nchi ya Kenya. Mheshimiwa William Ruto, uko na tabia mbaya. Na tabia mbaya yako, askari wa nchi ya Kenya ndio wanakufanya wewe unakuwa na tabia mbaya. Askari hawawezi kupiga wale waombolezaji, wanaua.
Lakini askari wakisikia kwamba moto inawaka mahali, majambazi wameingilia mahali, wao ndio wanakuwa mwisho kukuja kubeba maiti. Lakini pale katika Kasarani Stadium, wakati mwili wa baba ulikuwa unaangaliwa pale na wananchi, askari wako waliua wale pale wananchi, na kufikia saizi hakuna hatua yoyote Mheshimiwa William Ruto umechukua kama kiongozi wa Kenya kufadhili na kuwapa pole zile familia ambazo ziliuliwa na wapendwa wao kule Kasarani. Mheshimiwa William Ruto, shame on you. Karibu. Ubolaka bino husiana
Bwana Spika,
babiri.
Last time tulizungumzia mambo ya security hapa Kakamega. Hapa Kakamega watu wanaogopa majambazi na magunzi wa Barasa. Sasa juzi baada ya msichana wetu kule Kurdi kuuliwa, alafu msichana mwingine akapatikana tena hapo jua kali ndani ya septic tank, Bwana Spika. Jana ama sijui ni juzi tena kuna mtu amepatikana pale Lurambi ameuliwa akatupwa kule. Na sio mtu mmoja, watu watatu, Bwana Spika. Na sisi tumeshinda tukiambia huyu Fardosa Barasa. Oparanya aliwacha taa zikiwaka hii town. Kama ni deni ya Kenya Power utuambie basi sisi tuchange kama watu wa Kakamega tulipe Kenya Power, taa ziwake town. Lurambi kuna giza kila mahali. Joyland kuna giza kila mahali. Amalemba kuna giza kila mahali. Ndio sababu watu wanauliwa kwa giza. Hii town kufikia saa 1 hauwezi ukatembea kwa amani, Bwana Spika. Watu wa Kakamega watauliwa hadi lini? Mimi nauliza Barasa, watu wa Kakamega wataendelea kuuliwa hadi siku gani? Sisi kama watu wa Kakamega tutakuwaje na hakika kuwa tuko na usalama katika town hii? Sisi hatutachoka kukuuliza Bwana Spika, hatutachoka kuuliza Fardosa Bwana Spika, kwa sababu ni haki yetu kama watu wa Kakamega tukuwe na usalama. Alafu nikirudi kwa mambo ya huyu umemwita binti Kiziwi Bwana Spika.
Binti Kiziwi wa Tanzania.
Huyu mwanamke anafanya maneno ambayo hatujawahi ona Afrika mzima. Na kuna organization hapa Afrika inaitwa AU. Mimi nauliza AU inasaidia nini na Afrika? Kazi ya AU ni gani? Hatujasikia hata neno lolote kutoka kwa huyu jamaa wa AU chairman, anatoka wapi, Madagascar ama ni wapi? Hajazungumza lolote. Wa TZ wanauliwa, Wakenya wanauliwa kule kwa mpaka wa Tanzania. Mimi nasikia tu huu muungano wa SADC ambao unatoka huku South Africa huko chini ndio angalau wanatetea. Lakini AU inafanya kazi gani Afrika hii? Sisi kama wa Kenya, the capital of Africa, we are demanding for immediate disbandment of the AU. African Union is a toothless bulldog. You are not helping Africans with anything. We are demanding the chairman together with all his offices, hawa watu waende nyumbani. If you cannot help Tanzania at this vulnerable moment, you cannot help Uganda when Museveni is mutilating the country, then you have no business being in that office.
Niko na jambo, kuna kijana alinitishia. Sijui mbona huwa namtaja huyu kijana. Atatanitoa kwa nyumba, namwambie huyu kijana mwenye hana tajriba ya uongozi, mwenye hajawahi kuwa mheshimiwa, anaitwa kijana Ian Washika, na kuambia kama nimeogopa Mungu, aja kusema utaniletea maguni si wanitoe kwa nyumba. Tembea mguu moja mguu mbili kutoka kule Malaa ukuje hapa Kakamega, tukutane mundu kumundu, unionyeshe we ni kijana umetosha kuongoza hii kaunti ya Kakamega kama senator. Ama mimi nitakuja kule Malaa nitembee one on one, tukutane na wewe Uniambie umetosha kuwa senator wa Kakamega County. Wacha kupiga simu ukinitisha tunataka kunitoa kwa nyumba, unipeleke wapi? For your information, sisi tunapiga vita uongozi wa Gunisim. Wewe leta magunisi wako Kakamega hapa, nitawaonyesha kwamba pia mimi naweza kuundia magunisi. Napiga Gunisim vita, unataka kuleta Gunisim and I will show you that I'm number one a goon. Sinione hivi. Naongea kama nimeogopa Mwenyezi Mungu kwamba wewe wachana na mimi bwana. Mimi na kuliko mara 200. Mimi nimewahi kuwa mheshimiwa, IEBC nanijua, wewe hakuna mahali unajulikana mahali popote. Piga siasa yako na mimi hapa nakulima kisiasa. Nilikuambia mambo ya vita ya kimwili hiyo wachia watoto wadogo. Sisi tunapigana vita za kisiasa. Kama utoshi mboga, rudi nyumbani, ukuje mwaka 2072 usimame MCA Malaa watu wakupee. Lakini saa hizi mimi nakwambia kama nimeogopa Mungu kwamba hautoshi mboga Kakamega County. Kakamega County Senator inahitaji mtu mwenye tajriba, nilikwambia mwanzo. Huna tajriba ya uongozi, wewe unataka kufanya vitu inaitwa show off. Wananchi wakuone una nini, una nini. Sisi hatutaki mtu akutuonyesha show off Kakamega County. I'm telling the truth. This is the truth I'm telling you. We don't want a show off man in Kakamega County as a senator. We want a man with the knowledge, wisdom to lead this county as a senate. Sio mambo ya ujinga unatuletea hapa na tunatuambia tutakuja kunitoa kwa, unatoa nani kwa nyumba? Una wazimu? Jaribu hiyo, try this at home. Pana kuniletea ujinga na upumbavu. Try this at home. Na wale vijana ambao wadogo umeweka kule Malaa, nakwambia nitakuja kuwafyeka. Pana kutuletea sisi tunapigania gunisi, muona unatuletea magunisi wa shame on you. Pana kutuletea ujinga na upumbavu. Jambo lingine, najua hasira inaweza fanya nikatoboa mic. Jambo lingine, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua tuletea chama cha DCP, lakini sijui hicho chama kina manufaa gani. Na tunaomba Mheshimiwa Cleophas Malala, vile umeungana na Mheshimiwa Eugene Wamalwa wa DAP mwenye tunafurusha kule Malava, tafadhali Mheshimiwa Cleophas Malala, tungekuomba ukuwe mojawapo wa viongozi wa chama cha DAP ili tusimamishe chama cha DAP Kakamega County na Western kwa ujumla. Mheshimiwa Cleophas Malala, vile umeamua kujiunga na DAP, kuunga mkono DAP kule Malava, tunakuomba kuja tutengeneze DAP ikuwe chama cha Waluya. Tuachane hayo mambo mengine ya DCP, sijui DAP, sijui nini UDA, sijui wapi, ODM tushazika Nyanza kule. Tafadhali Cleophas Malala, come back home. We love you as Kakamega County people. We want your leadership. Jambo lingine la mwisho before nikaribishe mwenzangu ni kuhusu mambo ya mauaji ama mambo ya uuaji hapa Kakamega County. Nauliza security ya Kakamega. Watu wanauliwa Kakamega mkiwa mmeenda kuokota pesa ya chang'aa. Askari wetu watu wanauliwa Kakamega, hao wameenda kuokota pesa ya chang'aa, wanakusanya pesa ya chang'aa, wanakuja wanagawana na OCS hapa Kakamega. Nilikuambia Mheshimiwa Inspector of Police, Mheshimiwa Douglas Kanja, we need a reshuffle in Kakamega. Tunahitaji transfer ya mapolisi, ma DCI hapa Kakamega, manake watu wanauliwa Kakamega, wao wameenda kuokota pesa ya chang'aa na wanakuja wanagawana na OCS hapa Kakamega, ili hali watu, no police is patrolling here in Kakamega. Hakuna patroli in Kakamega ya polisi. Polisi wenye wana patroli Kakamega ni wale wa kuokota pesa ya chang'aa na kushika vijana wenye hawana hatia katika barabara wakienda nyumbani kulala. Lakini polisi wenye kwa Kakamega hawashughulikii masuala ya usalama wa Kakamega County. Mheshimiwa Douglas Kanja, sikia sauti hii, sauti ya mnyonge.
Na ukisikia kesho nimenyongwa ni kwa sababu nimeongea ukweli, na ukweli utanifanya nikuwe huru mbele ya Mwenyezi Mungu. Fanya reshuffle Kakamega ya polisi, tupate polisi wapya, OCPD, OCS wapya Kakamega County. Hata huyu regional commissioner amekaa hapa sana, mumutoe mpeleke mahali pengine tupate wengine. We want new faces in Kakamega for better leadership. Hapana wale watu wanaongoza katika kunisimu na wizi katika Kakamega County. Kama una jambo ndugu yangu unaweza sema tukimalizia.
Mi na jambo kuhusu United Opposition. Tumeona tuko na Waluya wetu pale na yule ambaye anatuongoza kwa mstari wa mbele Natembeya. Tuko na Eugene Wamalwa kule, tuko na Kalonzo Musyoka, tuko na Riggy G the Kingmaker. Kwa hivyo sisi kama wanabunge wa Kakamega Western Edition tunaomba United Opposition mpatie Mheshimiwa Natembeya nafasi akuwe flag bearer wa United Opposition 2027 na tutapata leadership ya hii nchi mapema asubuhi. Mheshimiwa Natembeya, najua you are up to the task. Ulikuwa regional commissioner wa Rift Valley mzima, na Rift Valley iko na more than 14 counties. Mheshimiwa Natembeya, you are a president of 14 counties. Wanakutambua kutoka Wajir kwenda Turkana kwenda mpaka Elgeyo Marakwet, kupitia wapi huko kote mpaka Trans Nzoia kule chini. Mheshimiwa Natembeya, wanakujua kama kiongozi bora. Kwa hivyo sisi kile ambacho tunaomba Riggy G, tunaomba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, patieni Natembeya nafasi akuwe flag bearer wa United Opposition. Na mi naona Ruto anazunguka kila mahali akijigamba vile atanyorosha opposition. Ruto, inafaa ujue kuwa 2027 wewe umesimama kura na unapingana na wananchi. It is you against 63 million Kenyans. Kwa hivyo kama unafikiria ni mtu mmoja ambaye unaenda kupigana naye kwa opposition, ujue ni Wakenya ndio watakuwa wanapiga pale kura. Na nikimalizia, Bwana Spika, mimi nataka niambie babu yetu Mudavadi kitu moja. Wacha kuleta ugawanyiko katika Mulembe Nation. Saizi Mulembe Nation tuko na umoja, na umoja wetu sisi wote, mtu ambaye ametuunganisha ni Mheshimiwa George Natembeya kutoka Trans Nzoia. Wewe hii miaka yote umekuwa kwa presidency, umekuwa kwa serikali tangu babako akufe na Moi akakuchukua akakuweka kwa parliament ukiwa na 24 years. Mpaka saizi umefika hizo miaka umefikisha. Mudavadi, ile kitu ambacho umesaidia Wakenya, hata sio Waluhya, Wakenya, ni kuenda India kuleta mwili wa Raila Amolo Odinga.
Alileta sanduku kama mwili.
Na tena hatuko na hakika kama ulileta sanduku ama ulileta mwili, ilikuwa ni kwa sababu hakuna mtu ambaye aliona huo mwili akiwa India. Kwa hivyo tunaweza sema kuwa kitu cha maana ni wewe ulienda India na ukarudi wakati Raila Amolo Odinga alikuwa amekufa.
Alienda kuleta sanduku.
That's the only legacy that history, the Kenyan history itakukumbuka nayo. Patieni viongozi vijana ambao wako na maono ya kupeleka hii nchi mbele, washikilie hatamu. Nyinyi mshakula ya kutosha, muachie hawa watu nao pia wafanye nini? Waendeleze nchi mbele. Nimemaliza Bwana Spika.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ningependa kurudia kile mwenzangu amesema. Kile kitu umetusaidia kama Kenya kwa nchi kwa ujumla ni kuenda kutuletea sanduku ya 2000 India, ukaleta pale airport. Hiyo ndo kitu ulitusaidia, mkaleta sanduku. Yaani ulitusaidia kwenda kuleta sanduku kule India. Hicho ndo kitu ulitusaidia kama Wakenya. Mimi ningekuwa na uwezo, naogopa kama naongea kama nimeogopa serikali jameni. Ningekuwa na uwezo nipewe tu Wetangula na Mudavadi, ningewafungia kwa kunia, ningewafungia hawa jamaa kwa kunia wawili na niwatandike kabisa. Yaani Wetangula na Mudavadi, Wetangula na Mudavadi. Yaani mtu wa kunyonga watu alienda wapi Kenya? Anyonge Wetangula na Mudavadi because they are helping us nothing. They are doing nothing To this country. Wao wako tu pale kupewa sijui mimi ndo speaker, mimi ndo sijui mkuu wa waziri. Mkuu wa waziri anafanyanga nini? Kwani ni chief whip? Yeye anachaguliwa kwenda kuleta miili za watu wenye wamekufia ng'ambo. Yeye ni mkuu wa mawaziri, anachaguliwa kwenda kuleta miili za wafu ng'ambo. Tulichagua Musalia Mudavadi kwenda kutuletea miili za wafu ng'ambo kama Waluhya, ama yeye ni mkuu wa waziri anafanya nini?
Olamala rekhe mbole likhuwa.
Wenya khumala.
Nataka nizungumze na watu wa Malava, Wakabarasi wetu. Mimi naona Farouk Kibet amekampu huko na kila mtu amelia, ameambia Farouk Kibet, "Rudi nyumbani." Farouk Kibet, hata labda bibi yako alitoroka na hujui. Mimi nataka kuambia watu wa Malava. Nimesikia huyu mtu anaongea huko anawadanganya, tukichagua yule mtu ambaye yuko kwa serikali atafanya maendeleo. Wakati tulikuwa tunapiga kura hapa 2022, sisi tulikuwa tunaambia watu watupatie Cleo akuwe gavana. Oparanya akasimama akasema eti tulikuwa tunasema kuwa tupatie Cleo kura kwa sababu Cleo hiyo wakati alikuwa kwa serikali. Si Ruto alikuwa amepita kura? Oparanya alikuja akasema sio lazima ukuwe kwa serikali ndio ufanye maendeleo.
Maendeleo.
Maendeleo. Na akasema yeye amekuwa kwa upinzani 10 years kule Butere, akafanya maendeleo. Akakuwa upinzani 10 years hapa Kakamega, akafanya maendeleo. Na sisi tunaona kule Nairobi, Babu Owino hapatani na Governor Sakaja, hapatani na Ruto, lakini Babu Owino anafanya maendeleo. Kwa hivyo watu wa Malava, chagueni kiongozi wenu, msichague kiongozi ambaye amewekwa pale na mtu ambaye atakontroliwa na mtu. Ndakwa hatafanya maendeleo yoyote. Ndakwa anaenda kutumikia Farouk Kibet. Ndakwa anaenda kutumikia William Samoei Ruto. Chagueni Seth Panyako aende akawatumikie nyinyi kama Wakabarasi. Msidanganywe na serikali ya William Samoei Ruto. Na after 2027, William Ruto akienda nyumbani, ni serikali gani ambayo watakuwa wanazungumzia? Kwa sababu sisi tunataka tupeleke William Samoei Ruto nyumbani. Kwa hiyo watu wa Malava, tunarudia, chama cha nyumbani, chama ni DAP, pigeni Seth Panyako kura. Mukipigia Ndakwa kura, mnajua vizuri Ndakwa anaishi Likuyani. Na MP wa Likuyani anaitwa Innocent Mugabe. Kwa hivyo nyinyi mkipigia Ndakwa kura, Likuyani itakuwa na MP wawili, nyinyi hamtakuwa na MP. So, chagueni vizuri, najua mko na uwezo wa kufanya hilo. Na tarehe 27 tunataka tuaibishe huyu mzee anaitwa William Samoei Ruto pamoja na Farouk Kibet na hao vibaraka wake wote. Na mimi nataka nionye huyu mama anaitwa Suluhu Gladys Wanga. Wewe ni mfano mbaya kwa viongozi wa mama. Tuliza boli, fanyia watu wa Homa Bay kazi. ODM, familia ya Raila tayari ishakuambia acha kuzungumzia mambo ya ODM. ODM watu wanajua ni Sifuna ndiye the party spokesman in the capacity of the secretary general. Wewe ndio wewe pia unaenda unadanganya watu wa Kasipul huko na watu wa Magarini kuwa wachague mtu ambaye yuko kwa serikali. Hii miaka yote umekuwa MP miaka 10, wewe pia haukuwa kwa serikali na ulifanya maendeleo. Wakati umekuwa kwa serikali ya broad base haujafanya chochote Homa Bay, apart from kuibia watu wa Homa Bay kura, ni kuibia watu wa Homa Bay pesa. Kwa hivyo, tarehe 27 watu wachague viongozi wao, watu waache kuchagua viongozi wa vibaraka. Na nikimalizia, vijana wenzangu, tunaomba tuchukue kura. Na mimi nikiwa hapa, Bwana Spika, niliomba IEBC i roll out mass voter registration. Tunataka tuone vituo za watu kuchukua kura vikiwa kwa ma polling stations. IEBC offices ziko 20 kilometers away kutoka mahali penye mtu anakaa. Ni nani atatembea kilomita 20 akienda kuchukua kura? Tunataka mass voter registration. IEBC iko na pesa, i-hire clerks, wakuwe kila mahali, kwa masoko, kwa mashule, watu wachukue kura. 2027 tunataka tupeleke Kasongo nyumbani. Asante sana.
La mwisho, la mwisho kabisa nikimalizia, Mheshimiwa Naicca Mbuyu, go home. Mheshimiwa Shinali, go home. Mheshimiwa Tindi Mwale, go home. Mheshimiwa Nabii Nabwera, go home. Yaani hao watu wote ni one term. Tunataka serikali ama uongozi wa vijana na uongozi wenye watu wanaweza kuongea katika bunge. Hatutaki wabunge ambao wanaenda kulala Kule wakisinzia katika bunge, miswada zinapitishwa, wabunge wa Kakamega County wanalala. Hatutaki wabunge wa kulala katika bunge, National Assembly. Tafadhali, wabunge wa Kakamega County, tafadhali endeni nyumbani, tulete vijana, tujitoe vijana ambao tunaweza zungumuza matakwa ya wananchi wa Kakamega kule bunge na tukapitisha miswada. Hamupitishi miswada, kazi yenu ni kusinzia kule na kupata allowances za bure. MPs wa Kakamega County niliwawarn. Hamjaisikia, sijaisikia sauti yenu katika kule bunge la kitaifa. Tafadhali wabunge wa Kakamega, kusanyeni virako 2027, muende nyumbani mupumzike kwa amani. Murio muno, Nyasaye abalinde. Tunapatana hapa kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Nyote mwakaribishwa. Asanteni.
Orio.